Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi,
Pepo waliozuia uzao, pepo wanaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, ondoka kwenye anga in the mighty name of Jesus.
unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo.
Roho ya kuchanganyikiwa ninakuamuru kutoka sasa, achilia mwili huu, achilia na macho yake. Ninaamuru magonjwa na madhaifu, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Tutakuwa na semina kwenye kanisa la Makimbilio, GCT Mwaja Singida mjini, kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 29 mwezi huu wa 11 2024, kuanzia saa 8 mchana na kuendelea
We're going to have a seminar from 27 to 29 this month.
mwezi huu. Haleluya. Na hiyo semina ni ya wachungaji na wake zao,
Hallelujah. And that seminar is for pastors and their wives, especially Middle West.
hasa kanda ya kati. Haleluya.
Hallelujah.
Wachungaji wote wa kanda ya kati,
All the pastors of Middle West,
wachungaji wote wa dini zote,
all the pastors from all religions,
na hasa wale watumishi walioitiwa kundi
especially those pastors that have been given souls or sheep,
ambalo wamebeba kundi kwa maana ya kanisa,
that are carrying people, that means church.
watumishi ambao wamepakwa mafuta na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Those people that have been anointed by God himself through the power of the Holy Spirit.
Na kwa hiyo naongea na wachungaji waliopewa kibali na Mungu cha kukusanya kondoo ama kukusanya kanisa la Mungu,
So I'm talking to the pastors that are being anointed by God, given the favor to be shepherd for people,
waje na wake zao kwa ajili ya uponyaji wa kanisa na uponyaji wa huduma zao.
to come with their wives so they can, for the healing of the church and the healing of their ministry.
Ni kustawishwa na Mungu katika ulimwengu wa roho na kustawishwa na Mungu katika ulimwengu wa damu na nyama. Hivyo ni semina ya kustawishwa.
It's a special seminar for thriving spiritual in the spiritual realm and the earth realm.
Sema amina kama umeelewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo wale watakaosikia tangazo hili juu ya semina hiyo tarehe 27, ninawaomba umwambie na mwenzako, na tunawakaribisha wote na wake zenu bila kujali dini yenu, na Mungu mwema atawabariki.
We welcome each and everyone.
Amen.
Whoever will hear this announcement, please share with your people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Rachel Baraka Koole. Ushuhuda wangu wa kwanza, napenda kumshukuru Mungu ameniponya ziwa la kushoto.
Ulikuwa na shida upande wa ziwa lako la kushoto kwa muda gani?
Ndiyo baba, kwa muda wa miaka 3
Lilikuwa linauma au linafanyaje?
linauma, alafu linatoa usaha.
Oh.
Nimezunguka kwenye mahospitali mengi huku Arusha, kwa kila wakati nikiomba ruhusa kazini, nikikaa siku 2 naomba ruhusa, siwezi tena kuvaa brazia, naenda kazini hivyo hivyo. Baadaye ikaja tena nikawa na asma, nikaamua nikaresign kazi nikaacha. Nilivyokuwa kazini, nikitoka nje nikishuka tunakutana na Black Mamba. Kama ndio nilikuwa porini nafanya kazi porini.
Unakutana na yule nyoka Black Mamba. Unamuona kabisa physical.
Ndio saa zingine nikikaa ndege wanaanza kupiga kelele juu ya paa la nyumba. Nikitoka nje nakutana na Black Mamba. Baadaye nikasema hii ni kifo, ni mauti. Nikaja kanisani. Nilipokuja kanisani ikafika muda wa kuombea wagonjwa, hatukuitwa siku hiyo hata kuwekewa mikono, lakini niliondoka na ushindi, asma ikaondoka, ziwa nikapona.
Nikamshukuru Mungu, nikaondoka na furaha.
Mpe Yesu makofi kabisa. Kutoka hapo ni mzima mpaka leo.
Ni mzima mpaka leo. Sijawahi tena kuumwa asma, nimetumiwa dawa nyingi sana. Yaani kabati langu lilikuwa kama pharmacy. Mtu akiniambia dawa fulani, sijasomea pharmacy, lakini namueleza tumia dawa fulani, tumia dawa fulani utapona. Maana kila nikienda nabadilishwa dawa hii, kila nikienda nabadilishwa dawa hii. Lakini namshukuru Mungu sana.
Mungu akubariki sana kwa kukuponya.
Amen.
Oh. Mungu amekuponya. Mungu akufungulie na mlango wa kupata kazi.
Amina baba.
Na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Na kila kitu kilichopotea kikarudi. Na furaha yenu iwe kubwa katika maisha yenu. Amen. Pe Yesu makofi. Kuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Norin Joseph Molel. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Ni mwaka 2019 nilipata kinyama sehemu za haja kubwa. Kikatoka baada ya kuanza kupata choo kikavu. Hata nile matunda, hata nile nini, haisaidii kitu. Ikafika mahali nikienda hospitali, wananishauri, wananipa dawa, nikawa nikitumia hakiponi. Nikaa naambiwa nikalie maji ya vuguvugu naweka deto, haikunisaidia. Lakini mwaka 2020 tulivyokuja hapa, yale maumivu yakaanza kupoa. Yakaanza kupoa, yakapoa, nikawa sikifuatilii tena. Yaani hicho kitu kama nimesahau. Kwa hiyo nikienda kujisaidia, nikinawa na kisikia. Kikawa kinaanza kupotea, kupotea mpaka nikasahau kama nilikuwa na hiyo shida. Juzi mume wangu ananiambia, hivi mami, kile kinyama kipo tena? Kwenda kujiangalia sikukiona tena, nimerudi vizuri kabisa.
Wow. Pe Yesu makofi kabisa. Oh.
Ushuhuda mwingine, Jumapili, kuna Jumapili moja, sio siku nyingi, baba aliombea watu.
Ndio.
Wakati anaombea akasema kuna mtu anaumwa sehemu za siri, ana kidonda sehemu za siri. Mimi nilipata lengelenge. Hiyo Jumapili nilikuwa naumwa. Lengelenge litokezi sehemu za mbele za siri, nikapata lengelenge. Baadaye ile lengelenge likahama, likamia sehemu za nyuma kabisa, likawa linaniuma. Jumapili nikaja kanisani, mimi napenda kusifu. Nikasema sasa huyu ni shetani anafanya mimi nisifu. Ninasifu, naamka nasifu, lakini naumwa. Navumilia huku kuna waka moto. Moto. Tulivyokuja hapa baba akawa anaombea watu, mimi nikawa nahudumia watu, nafunika watu pale, mimi ni shemasi. Nikawa nafunika watu, lakini namwambia Mungu na mimi uniguse. Mungu na mimi uniguse. Ibada ikaisha, tukarudi nyumbani. Kulikuwa kuna waka moto. Kesho yake nilivyoamka nimepona kabisa.
Oh.
Ushuhuda mwingine, ninamshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa na roho ya uchungu. Nilikuwa nina roho ya uchungu, uchungu mbaya. Yaani kitu kibaya kilichopelekea nikawa na roho za ajabu zinaniingia, nikaingiliwa mpaka na roho ya masengenyo. Mpaka siku moja nikaenda kwa mchungaji Laki, nilikuwa naomba hicho kitu, namwambia Mungu, naomba unisaidie. Kwa nini nakuwa hivi? Leo nakuwa mzuri, saa nyingine nakuwa mbaya. Baadaye Mungu ananiambia unakunja sura, yani unakunja sura, sura yako imekuwa mbaya, mami unazeeka. Ananiambia mami unazeeka, unakunja sura. Nikikaa watoto wanakuja wananiambia mami angalia vizuri, kaa vizuri bana, umekunja sura. Nikilala usiku mume wangu ananiamsha, ananiambia umekunja sura kama kuna kitu kinakunyonga. Lakini mimi najiona kama niko kawaida, kumbe ni ile roho ya uchungu nilokuwa nayo. Nilikuwa nikisikia kitu, yani moyo unauma, nasikia vibaya, najaribu nasema mbona kama mimi nafanya vizuri lakini naonekana nafanya vibaya, mbona nafanya vizuri lakini watu wananitafsiri vibaya. Kwa hiyo kitu kikawa kinanikaba, kinanifika hapa, nashikwa na hasira, nashikwa na yani na kitu kibaya kinanishika mahali hapa, natamani ni mnyonge mtu. Nilikuwa nampiga mtoto wangu wa mwisho, yani ile hasira ikipanda nampiga, yani namkasirikia, hivyo yani nikafunga baraka za mume wangu, hata akawa hapati kibali kazini, kumbe ni ile uchungu. Saa nyingine hata akiondoka, nampenda, tunapendana sana na mume wangu, lakini saa nyingine hiyo kitu kipanda hata simuagi. Akienda hata kama alikuwa na kitu kimtokee kazini, amepata kibali, kile kitu kinatoweka tu chenyewe hivyo.
Nilivyoenda kwa mchungaji akaniombea, akaniambia kataa roho ya masengenyo kwa ukali. Ni Mungu alikuwa anaongea. Wakaniombea baba, wakaniombea. Usiku naomba, kitu kinaniambia imeisha. Nikaona kama kuna gamba la nyoka linavuliwa kwenye mwili wangu.
Oh.
Baadaye tulivyoenda juzi kwenye mkutano wa Singida baba, niliamka mapema sana, tukaenda tukafanya usafi, lakini namwambia Mungu, nimekuja Singida Mungu, nisiondoke hivyo, niondoke na ushuhuda. Nataka niondoke na ushuhuda leo. Ninafanya kazi lakini huku nimebubujika. Baadaye baba, kilikuja kitu kama uchungu kanivaa upya. Nikalia, sijui nalia nini. Natamani mtu kama kungekuwa na mtu karibu nimkamate, yani nimng'ate, nimpige, yani nimfanye kitu kibaya. Uchungu ule ukaja. Baadaye tulivyorudi kwenye ibada mchana, yani ile ibada ikawa ni ya kwangu. Baba alifundisha mambo ya uchungu tu. Ile siku ya pili nasikia kaa usifanye chochote. Nilikaa nyuma kwenye kanisa, nalia tu, machozi yananitoka. Nikaona kitu kimeondoka huku baba, uchungu ule na kama vile unatoka ukatokea kwenye miguu. Kuanzia pale nilianza kuwa na furaha mpaka leo nikirudi mume wangu ananiambia, mami sasa hivi yani wewe ni wa kukaa siku mbili hujakunja sura, hata sasa hivi hata sura yako imeanza kupendeza. Hata mtoto wangu ananiambia, mami sasa hivi hata ukasiriki kasiriki tena. Nasikia furaha hata kukaa na watu. Nilikuwa nimeshakuwa na ile tabia kujitenga, sitaki tena kukaa na mtu, sitaki kuongea na mtu. Kilikuwa ni kitu kibaya kabisa, lakini namshukuru Mungu sana.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Baba Mungu amenifungua na uchungu. Sasa hivi naona hata ile furaha kumtumikia Mungu imerudi upya. Yaani ule ulimwengu wangu wa roho nauona upya kabisa, naona nuru ya Mungu.
Amen.
Amen.
Naitwa Kula Joseph, ni mshirika wa mahali hapa.
Karibu Kurwa.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa alionitendea. Ni amenitendea mengi, nitafupisha.
Twende.
Mimi nilikuwa pia nasumbuliwa na jini mahaba.
Ndio.
Limenisumbua muda mrefu sana. Nilikuwa naota na zini hata nikiwa mdogo, nikiwa sekondari.
Ndio. Oho.
Nilikuwa sijui ni nini, na nilikuwa siwezi kumwambia mtu kwamba kuna kitu kinanitokea kwenye ndoto, kitu kama hicho. Nilikuwa hata wengine wakiongea mimi nanyamaza kwa kipindi hicho, mpaka ilikuwa kama jambo la aibu. Ilifikia mpaka hiyo jini mahaba nikijitahidi kuomba, yani ndo nazidi, yani ndo inazidi mpaka namuona giant spirit anakuja, mwanaume mkubwa, unakuta lazima aniingilie. Na ikishafanyika kitu kama hicho, unakuta nakosa amani, nakosa furaha, kibali nacho kinakosa, nakuwa mtu wa faraka. Yani unakuta saa nyingine siwapendi tu watu. Lakini namshukuru Mungu, tarehe 4 mwezi wa 4 baba alisema kutakuwa na maombi, watu wafunge na kuomba kwa ajili ya kufunguliwa na hiyo jini mahaba, kama unajua inakutokea. Na namshukuru Mungu nilifanya hayo maombi, na siku hiyo anakuja siku tunakuja hapa kanisani kufunguliwa, Mungu alinidhihirishia. Nilikuwa nimeolewa, tena sio mkaka, mbaba, mtu mzima kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nilivyofunguliwa, Mungu akanionesha, ananiambia ondoka, ondoka, akachukua mdada mwingine, mimi nikaondoka. Kwa hiyo tangia hapo sisumbuliwi na hiyo kitu tena.
Amen.
Na kingine pia namshukuru Mungu, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa pili,
Ndio.
ilikuwa siku ya Jumapili ibada. Mungu akamsemesha baba kwamba nimefungwa na roho ya mikosi, nizunguke tu, nizunguke, mwisho wa siku nichoke. Na ni kweli nilikuwa na hata nikiomba najikuta najiuliza mbona maisha yangu hayaendi. Na hicho kifungu nilikuwa najiuliza ni nini, lakini namshukuru Mungu siku hiyo Mungu akamtumia bishop kunifungua. Na ilikuwa ni mikosi, ilikuwa inaambatana, yani sio kuzunguka tu. Mimi mwenyewe nilikuwa naweza nikakaa hivi, nikatoka tu nikaenda nikazunguka, ili mradi tu nipate ule mzunguko. Na hata nikiwa ndani nataka kwenda sehemu, nitachelewa tu, nitazunguka, nitazunguka.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Wewe uliyefunga mkanda njoo. Mungu anafunguaga mtu mmoja au anaonyesha jambo la mtu mmoja, lakini anafungua watu wengi. Dada huyu amtupia mikosi ili awe wakuzunguka, azunguke tu, uende mwaka, uende mwaka, uende mwaka, mwisho aje akate tamaa. Anavyofunguliwa huyu na binti yeyote aliyetupiwa mikosi ili azunguke, ukipata mchumba ajieke, akimbie, fanya nini? Ndoka mikosi, ndoka mikosi, mikosi. Angalia hii mikosi, angalia, nilikwambia atazunguka afanye nini? Azunguke hapo mpaka akate tamaa. Out!
Ushuhuda unaendelea.
Na siku hiyo namshukuru Mungu alivyonifungua kupitia Bishop. Mungu akanionyesha nilivyofika tu hivi. Mungu nile nalala hivi kidogo, nasema ngoja nijipumzishe. Nikaona nimesimama naona waganga wanazunguka, wanazunguka, wanazunguka. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenitoa kwenye hiyo hali. Na hiyo hali ya mikosi nilikuwa hata mtu akiniangalia hivi, akitaka kunipa mkono hivi, anafanya hivi, au nikimpa mkono unaona anafanya hivi. Kwa hiyo hali angalau sasa hivi yani sioni tena. Na ile ibada ya tarehe 3 mwezi wa 3 Jumapili, Mungu akamtumia Pastor Laki katika unabii akasema, wale ambao wamefungwa na mikosi leo nitawatakasa. Hata mimi Mungu alinitakasa na akanionyesha kabisa ninavuka kwenye ulimwengu wa roho, ninavuka kwenye vinyesi. Kwa hiyo tangia hapo sijawahi kuona mtu anaogopa hata kunishika mkono. Namshukuru Mungu. Sasa hivi najisikia niko huru, na pia hata siku nilivyofunguliwa nikashangaa nimefika hivi sebleni nazunguka. Ni kama Roho Mtakatifu ananiambia unataka tena uzungushwe. Nikakataa, nikaa nakataa, sitazunguka. Mimi nilikuwa hata ndani tu nazunguka hivi.
Wewe mwenyewe tu ndani kwako hapo.
Nazunguka, lakini baada siku hiyo ndo Roho Mtakatifu ananiambia ndo hiki. Nikakaa nakataa, sitaki kuzunguka. Na hata katika maamuzi yangu angalau sasa hivi ninaweza nikaamua, naweza nikafanya kitu nikasema lazima nifanye. Lakini kabla ya hapo mimi nilikuwa lazima nikae muda mrefu, ichukue muda wa kufanya maamuzi ya kitu.
Sasa unaona wadada wanavyoteswa na haya maroho kabisa.
You see how ladies are suffering from those spirits. It's okay.
Mikosi isiwepo juu yako tena.
Misfortune won't be upon you.
Kibali kiwe juu yako.
Favor will be upon you.
Na wakati mwingine utakuja hapa ukiwa unashuhudia juu ya kazi nzuri unaifanya.
Another time we come here, we testify for a good job.
Na upendeleo Mungu wa kuolewa pia.
And God will give you favor and you will get married.
Jesus name. Asante.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Nelson Wilness Mtui na aliyeko kulia kwangu ni mke wangu anaitwa Rose Nelson Mtui. Tuna shuhuda tatu ambazo tutashuhudia kwa kifupi.
Ndio.
Ninakumbuka miaka kadhaa ya nyuma iliyopita tukiwa Ngaramtoni, kuna kipindi baba alimuita mke wangu madhabahuni ili amuombee. Kipindi hicho alikuwa ni mjamzito, akamwombea roho ya hofu. Baada ya kumwombea, baba alitueleza yale mambo ambayo Mungu alikuwa amekusudia juu ya maisha yetu. Akatuambia Mungu amekusudia kuipanua ofisi yenu sana. Kipindi hicho ofisi yetu ilikuwa ni chumba kidogo kimoja. Kweli kuanzia pale muda hukuenda sana, muda mfupi sana Mungu akatuongeza room zingine tatu za size kama ile tuliokuwa nao mwanzo, akatuongeza na mashine zingine. Hatukukaa tena muda mrefu, Mungu akaipanua tena ofisi yetu kwa ukubwa zaidi ambao ndo sasa hivi tuko, akatuongezea na mashine nyingine nzuri za kisasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo.
Amen.
Lakini pia ushuhuda wa pili, Mungu akatuendelea kutubariki, ametupa viwanja vitano sehemu tofauti tofauti.
Hongera sana. Kwa Yesu makofi.
Lakini Mungu hakuishia hapo, akatubariki tena na gari aina ya Mitsubishi Canter ya tani 3.5 ya kufanya biashara.
Wow. Wow.
Ninakumbuka kipindi kile ambapo tulikuwa tunaanza awamu ya kwanza ujenzi mahali hapa. Nakumbuka askofu alisimama madhabahuni hapa siku moja akasema jinsi ambavyo Mungu alimueleza ya kwamba atafanya nini kwa ajili ya huduma hii. Na akatueleza kwamba tuache mambo yetu mengine kama jinsi Mungu alivyomueleza kwamba tutangulize ili la Mungu liwe kipaumbele. Nakumbuka kipindi hicho ndo tulikuwa tumeanza kukusanya kiasi cha hela kwa ajili ya kununua hiyo kenta. Hata ilikuwa bado haijatoshea kununua hiyo kenta, lakini Mungu akasema na mke wangu kwamba na nyinyi mtafanya nini? Mungu akawa amemwambia kiasi ambacho tukawa tutoe, tukakitoa kile kiwango kutoka kwenye ile pesa ambayo tulikuwa tumeikusanya kwa ajili ya kununua ile gari. Tukasema acha tumtangulize Mungu kwanza. Baada ya kufanya vile, Mungu alifanya kwa wepesi, tukapata hela nyingine. Hata ukiniambia ni tulipata vipi sijui. Tukanunua kenta. Muda sio mrefu tena Mungu akatubariki. Tulikuwa tuna gari nyingine ndogo tulikuwa tunaitumia nyumbani. Mungu akatusaidia akatupa tena gari nyingine kubwa ambayo inatoshea familia, aina ya Toyota Prado.
Wow. Ah. Hiyo. Sio.
Nikakumbuka jinsi ambavyo Mungu alituahidi kwamba ule ujenzi utakapoenda kuanza na nguzo zitakapoenda kusimama la kanisa, Mungu ataenda kuinua maisha yetu, atatubariki, na sisi tumemuona Mungu kwa kiwango hicho.
Amen. Wow, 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 wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mioyo yetu imejaa shukrani nyingi sana mbele za Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyotutendea.
Oh. Mungu awabariki sana.
Naitwa Regina Baruti na ni mshirika wa mahali hapa.
Ndiyo mama. Karibu sana.
Nimekuja kumshukuru Mungu.
Ndiyo.
Baba aliposema nguzo zikipanda Mungu anaenda kutuinua. Mimi namshukuru Mungu sana, Mungu ameniinua nikapata gari mpya.
Amen. Umepata gari?
Ndio. Haikuwa rahisi, nilikuwa nahangaika kweli nipate gari. Kuna gari nilikuwa nayo nyuma lakini ikawa inanisumbua, nikaamua kuiuza.
Mungu akubariki. Lakini sasa
Sasa Mungu amenitendea muujiza. Yaani baba alikuwa anasema nguzo ikipanda na sisi unaenda kupanda. Kwa hiyo nimepata gari kimuujiza. Namshukuru sana Mungu.
Mungu akubariki sana. Nisaidie kumshangilia Yesu. Hiyo. Mami, Mungu akubariki sana. Ndio maana hata afya yako imekaa vizuri sasa. Hongera mama, Mungu amekuhuisha. Mpe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther Charles. Mimi ni mshirika wa mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa kuniponya na ugonjwa wa UTI kwa muda wa miaka 12.
Ulikuwa na shida ya UTI miaka 12.
Ndio baba.
Unapata dawa, ulikuwa upati dawa?
Nilikuwa napata sana dawa pamoja na sindano, lakini zilikuwa hazinisaidii.
Lakini no.
Nilikuwa ni mtu wa hospitali, yani kila mara mtu wa hospitali. Kwa mfano hapa kuna hizi karatasi.
Ndio.
Hapa tarehe 31 mwezi wa 3 2023 nilienda hospitali kwa ajili ya matibabu.
Ndio.
Tarehe 8 tena mwezi wa 4 hiyo 2023 nikaenda tena hospitali kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa hospitali kila mara, lakini sipati, yani
Ukimaliza dawa inaendelea tu au ni
na inaendelea tu haiishi. Namshukuru Mungu kipindi kile ulivyotoka Ujerumani, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 5, ndio Mungu aliniponya.
Ndio.
Nilikuwa naumwa, yani nilikuwa katika hali mbaya sana kama ya mauti. Tokea kipindi hicho ulivyotoka Marekani ukao unasema kuna watu wanapitia vifungo vigumu sana. Leo Mungu anaenda kuondoa kila ugumu. Tokea kipindi hicho Mungu alinigusa nikapona.
Ukafunguliwa ukapona.
Ndio.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Namshukuru Mungu kwa kunifungua macho.
Ndio.
Mwaka juzi mwishoni niliona kwenye ulimwengu wa roho karibia mara 3 na kuwa kipofu. Mara ya kwanza niliona nakuwa kipofu macho yote mawili, ikarudia tena mara ya pili macho yote mawili, mara ya tatu jicho la kulia peke yake. Nikawa najiuliza ni kitu gani? Kwa hiyo naona sikuelewa namna ya kuomba. Nikakaa baada ya muda kweli mwaka jana ulipoanza, baada ya muda kidogo ikaanza kutoa matokeo kwa macho ya nyama. Macho yangu yakaanza kupata shida sana, yakawa yanapata ukungu Mpaka wakati mwingine natembea njiani nafanya hivi yani ili niweze kuona, lakini ikawa haisaidii. Wakati mwingine nakutana na mtu anakuambia kunywa maji, macho yako mbona yamekaa hivyo? Lakini baada ya muda Mungu alikuja kuniponya. Siku hiyo baba alikuwa anamwombea mama mmoja kwa amekaa upande wa chini hapa, alikuwa amevaa nguo nyekundu juu. Akasema mama, macho yako yana shida afu yana ukungu. Baba akawa anasema na mtu mwenye tatizo kama hili ambaye ana shida ya ukungu kwenye macho yake naye afungule. Nilikuwa nimekaa pale nyuma pale, nikasikia machozi ya moto mengi sana. Tokea hapo nikafunguliwa macho yangu.
Kutoka siku hiyo ukawekwa huru. Amen. Jambo la tatu.
Amen.
Jambo la tatu, namshukuru Mungu kuniponya na mauti ya ajali. Ilikuwa siku moja ya changizo la vyombo vya Injili pamoja na gari.
Ndio.
Baba akawa ametangaza Jumatano muwai sana kwenye ibada ya Jumapili, Yesu na malaika zake watakuwa ndio mgeni rasmi kwenye ibada. Kwa hiyo nilikuja kwenye ibada nilikuwa na furaha sana. Na wakati huo nilikuwa nimemwalika baba yangu, alikuwa amekuja huku kutoka kijijini, kwa hiyo nilikuwa na familia yangu, tukaja hapa tulikuwa tuna furaha sana, tulikuwa tumekuja na usafiri wa aina ya bajaji. Baada ya kutoka kwenye ibada tukatoka tuna furaha, tunaongea, tuna hili wala lile. Mara baada ya kufika kiwanja cha ndege kwa mbele kidogo, kuna gari ilikuwa inakimbia sana nyuma, ikaja ikagonga ile bajaji ambayo tulikuwa tumepanda kwa nyuma. Kwa hiyo bajaji ikaviringika sana, ikaenda ikabinuka hadi ikakaa miguu juu. Kwa mpaka trafiki alipokuja kupima ile ajali akawa anamuuliza baba, baba na wewe ulikuwa kwenye hii bajaji? Akamwambia ndio. Akasema hii ilikuwa sio ya mtu yoyote kupona, lakini Mungu alitutetea kwa namna ya ajabu ya ajabu. Nikamshangaa Mungu sana.
Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Kwa Mungu akawaponya na ajali.
Akatuponya na ajali, hamna mtu aliyevunjika, aliyefanyaje. Katoto kangu kamoja kalikuwa ni kachanga kana miezi 6, tunafanya kukatoa kule chini. Kwa hiyo nikawa nahisi kama mtoto amekufa, lakini mtoto alitoka hajaumia kabisa.
Vuka Yordani hakuna aibu ya ajali.
In the church of Vuka Yordan, there is no shame, especially the one of accident.
Tulipotoka pale ikawa baba akawa anashangaa sema hili kanisa ni la ajabu. Babangu hata haelewi mambo ya Mungu sana, akasema hili kanisa ni la ajabu sana, ingekuwa tumetoka mahali pengine labda tungekufa. Akasema pale pana Mungu, kama sio Mungu tusingepona, ile kitu ilikuwa sio ya kupona.
Amen.
Amen.
Kuna kipindi baba alikuwa anasema naona watu wanaenda kumilikishwa viwanja.
Ndio.
Namshukuru Mungu alitusaidia akatumilikisha kiwanja. Baada ya hapo akatusaidia tukajenga, tulihamia mwezi ule wa 7 mwaka jana.
Hongera, hongera, hongera.
Namshukuru Mungu sana.
Congratulations.
Karibu katika semina kubwa ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya jiji la Mwanza. Semina hii itafanyika katika kanisa la Grace Evangelical Church lililoko Nyasaka Center jijini Mwanza na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka jijini Arusha kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Walete wote wanaosumbuliwa na vifungo vya kila namna na Yesu Kristo atawaweka huru.
Watu waliondolewa heshima zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Waliondolewa baraka zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Wale waliokushika wanaondoka sasa. Wengine waliambiwa watakuwa vichaa, wengine watakuwa watu wa magonjwa. Nasema fire, mizimu iliyokushika, miungu iliyokushika, laana zilizokushika, taabu zilizokushika, umaskini waliokushika, nasema fire. Wewe mizimu fire, wewe wachawi fire, wewe waganga fire, wewe laana fire, waliokushika kwa ukahaba, waliokushika kwa ulevi, waliokushika kwa ujambazi, nasema fire. Yes. Unabadilishiwa jina lako, unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu wa baraka, unakuwa mtu wa kuinuliwa, unakuwa mtu wa heshima, unabadilishiwa. Bwana anabadilisha anga lako.
Mawasiliano ni 0785 167 704 na 0745 489 440. Kumbuka, ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na vifungo vya kila namna. Watu wote mnakaribishwa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine.
Jipe moyo, inua macho yako.